Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunakutana tena leo siku ya Jumatano katika juma la saba la Pasaka baada ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Niwakaribishe katika tafakari ya Injili ya leo ambayo inatoka Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 11 hadi ile ya 19. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alisali akisema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Neno la Bwana. Wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Wapendwa katika Kristo, ni wazi kwamba kila jamii au kila familia au kila mtu anahitaji kuwa na umoja. Tunapoendelea kutafakari sura hii ya 17 ya Injili ya Yohane, leo tunaanzia sura ya aya ya 11 mpaka ile ya 19. Yesu anasisitiza au anaomba ya umoja wa wale wanaomfuata. Kwa katika sehemu hii ya Injili tuliyoisikia, Yesu kwanza anaanza kwa kuwaombea wafuasi wake ulinzi ili wawe na umoja. Anasema, Baba, uwalinde hawa ulionipa. Kwa nini anawaombea wafuasi wake ulinzi? Ili katika ulinzi wanaweza kutembea katika umoja. Umoja wa kundi lolote unapopotea au unapotea unapokosa ulinzi. Kwani asili ya kila mmoja wetu ana tabia ya kujiangalia yeye mwenyewe. Anajiangalia kuangalia maslahi yake. Na ndio maana Yesu anataka kundi lake lilindwe, kundi lake wawe na ulinzi mzuri, ili wasihangaikie yale ya binafsi, bali yale yanayohusu jumuiya au jamaa. Yesu alikaa nasi na akatufunulia Baba. Hivyo analiombea kanisa ulinzi na umoja, ili Baba aendelee kuonekana katika maisha yetu. Wapendwa taifa la Mungu, kama maandiko yanavyotuambia au yanavyotukumbusha mara kwa mara, yeye aipendaye nafsi yake ataipoteza. Tunapoyaangalia mambo yetu, tunapoyahangaikia matakwa yetu na matamanio yetu, tunapoteza mwelekeo wa jumuiya. Tunapoteza mwelekeo wa kutembea pamoja. Tunapoteza ile tunu ya kuwa watu wamoja.
Yesu anapotuombea ulinzi, anatutaka tusihangaikie ya nje. Kumbe ni muhimu basi kama jamii moja tuendelee kumwomba Mungu atujalie neema na baraka zake ili tuweze kufanya utume wetu na majukumu mengine katika umoja wa Kristo. Daima mlinde ndugu yako, mlinde jirani yako, mlinde yeyote unayekutana naye, sababu huo ndio utume wetu. Tuwalinde wale tunaofanya nao kazi ili tuweze kutembea pamoja. Tabia ya kusemana, ya kuwekana chini, ya kuvutana nyuma, tunagawanya au tunajigawanya sisi wenyewe. Tunapokaa na kuhangaikia madhaifu ya wengine pasipo kuwasaidia kuwarekebisha, tunaondoa ule ulinzi. Na furaha ya shetani ni kutugawanya, na anapotugawanya anatuondolea ulinzi. Kwa ili tuwe na umoja wa kweli, tunahitaji kutembea pamoja, tunahitaji kuambatana pamoja, tunahitaji kulindana. Katika novena hii ya Roho Mtakatifu tunapoendelea nayo, tuombe fadhila ya umoja. Na kwa kuwa leo pia tunaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria msaada wa Kristo, tukimbilie msaada mama yetu huyu, mama anayetupenda. Yeye alisafiri na mitume tangu mwanzo wa utume wa Yesu mpaka pale msalabani. Sisi nasi tukiomba msaada wa Roho Mtakatifu na msaada Mama Bikira Maria, tutaweza kuwa na umoja ambao Kristo ameukusudia. Umoja katika familia zetu, umoja katika jumuiya zetu, na umoja katika kanisa letu kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.